Twende nia ya pili. Nia ya pili, ndugu zangu, ni kwamba sisi wanadamu Waislamu tuna matatizo mengi, na kwamba siku ya Kiyama tutakuja kusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaulizwa na tutalipwa kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema amma yatasaaluna, jambo gani wanaulizana hawa? Anin nabai alazim, juu ya habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifuna. Moja katika tafsiri zake ni kwamba juu ya Kiyama. Sasa hapa duniani ndugu zangu, una jambo lako kubwa limekutanza, unakuwa na rafiki yako, unakuwa na ndugu yako, unakuwa na besti wako, umesoma naye pamoja, unakwenda bwana we, mimi nina kesi yangu, mnisaidie bwana, nimeiba kweli, lakini nimeiba kweli. Basi anafanya mambo yule wakili, inakwenda kesi siku chungu zima. Mwingine nimedhulumu kweli bwana, nimechukua kweli shamba la watu, anakwenda mambo yule hakadha. Hapa duniani hapa mambo haya hapo. Ndugu yangu, siku ya Kiyama, katika vitu ambavyo vitaweza kumwombea mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, mojawapo ni Qur'ani. Sasa kuanzia leo unaposoma Qur'ani, tia nia kwamba Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu kwa nia yangu hii ya kisomo changu hichi, Qur'ani ije kuwa ni kiombezi changu siku ya Kiyama. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Muslim, hadithi anaisimulia Abi Umama Al-Bahili radhiallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema hivi, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Waislamu, someni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwa ni wakili wako wa kukuombea, itamuombea kile aliyesoma. Mnaelewa ndugu zangu? Akasema iqra'u zahrawaini, someni hivi vitu viwili, hizi vitu viwili, hivi vivuli viwili. Mtume akasema az-zahrawaini ni vivuli viwili. Akaja akasema baadaye ni sura gani? Al-Baqara wa Ali Imran, Suratul Baqara wa Suratu Ali Imran. Hizi Mtume akasema siku ya Kiyama zitakuja kama ghamamatani, kama lile cloud, kama ile wingu la mvua. Wingu la mvua likija linaleta kivuli, ndugu zangu, linaleta kiza. Siku ya Kiyama kutakuwa na jua ambalo halina mfano wake. Kwa yule ambaye alitanabahi akasoma Qur'an, akasoma Al-Baqara na akasoma Ali Imran, zile siku ya Kiyama zitakuja juu kufanya kama kiwingu na kumfunika yule alikuwa amesoma. Ndugu zangu, tunaelewana sijui? Fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'a li ashabihi. Hii Qur'an siku ya Kiyama itakuja hali ya kuwa kumuombea yule aliyekuwa akisoma. Na akasema someni sana hizi mbili, Al-Baqara na Ali Imran, kwa sababu hizi ndio zitakuja kama mwavuli. Ehe, neno zuri, mwavuli. Mwavuli itakuja kuwa mwavuli yule ambaye kwamba alikuwa akisoma duniani. Au kaannahuma ghayayatani. Mtume akazidi kutoa mfano, akasema tena iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka. Kusoma suratul Al-Baqara, kuihifadhi Al-Baqara ni baraka. Unajua maana baraka ndugu zangu? Baraka maana yake ni kuzidi kitu katika jambo, kuzidi kheri ni baraka. Mtume anasema hivi, kusoma Al-Baqara ni baraka. Maana yake ni kwamba unazidishiwa, kama ni kazi yako unapata kheri, kama na watoto wako wananyoka, kama mke wako anakuwa vizuri, kama chochote ulichokifanya kinakuwa na baraka ndani yake. Watarkuha hasara, na kuiacha Al-Baqara ni hasara. Lakini Mtume akasema wala yastati'uha al-batala, hawezi kuihifadhi Al-Baqara mtu mwenye mambo machafu machafu, mtu mwenye mambo ya ajabu ajabu, mtu mwenye mambo ya kupenya penya, mtu mwenye mambo ya ujanja ujanja katika dini, mtu ambaye anaona mambo ya mtume kama upuzi upuzi, mambo ya fashion tu, mtu ambaye haitilii nguvu sunna ya bwana mtume, mtu ambaye haoni umuhimu kuna mambo ya kufanya, mpungufu mpungufu, hata siku moja hawezi kuhifadhi Al-Baqara. This is a challenge. Kama mtu ana mambo yake ya ajabu ajabu huko na huko anajifanya yeye imam au msomaji wa Qur'ani, basi na akae aisoma Al-Baqara kama ataiweza.
Atahifadhi hizi kina inna tainaka na watini na kul huwallahu, atazihifadhi sana hizi. Lakini kile chuma Al-Baqara aya 280 na ngapi? 6, hakiwezi kukaa katika kifua cha mtu mchafu. Hii ni ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka kujijua mimi mchafu, mimi msafi, jaribu kuhifadhi hii, jawabu utalipata mwenyewe. Jaribu tu, jawabu na Mungu. Sina kuja kuniambia mimi, sina shida hiyo. Jawabu nalo mwenyewe na Mungu wako. Ukiweza sema alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, kumbe mimi ni katika wasafi. Ikikushinda ndugu yangu, jijue na jitambue kwamba mimi ni katika wachafu, mimi ni katika wapungufu, mimi ni katika watu ambao Mtume akasema siwezi kubeba Suratul Baqara siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, makusudio ya pili, unaposoma Qur'ani iwe ni kiombezi chako, tia nia hii. Na hadithi zimekuja nyingi. Hadithi nyingine ya Jabir. Jabir anasema Mtume amesema al-Qur'anu shafi'un mushaffa', Qur'ani yote hii inakuja kuombea, ni chenye kuombea. Tumeelewana? Amesema hivi.